Yaliyopita kwenye KIKULACHO.
Ai, la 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 la,
Hebu fanya upike bwana, mmaliza hapo kapike, mimi nile na njaa.
taa kimetelea, sio kwamba mwenzako mimi nakuchukia, ila tabia chafu umezoea, na wala sikujua kama una kifua. Vipi siri zetu wenyewe watu wajue, KIKULACHO kinguoni mwako. Minajua wenda udugu wangu, kumbe nawe una udugu wako pia. Chako chako na changu ni chako, kumbe mwenzetu ndo yako tabia. Jamani, KIKULACHO kinguoni mwako, nasema KIKULACHO kinguoni mwako. Jamani, KIKULACHO kinguoni mwako, KIKULACHO kinguoni mwenzenu, KIKULACHO kinguoni mwako, KIKULACHO kinguoni mwako. Unaweza ukasema ya ndugu yako Adamu, na ukamwamini ukampa thamani, unakula naye, nacheka naye, mnapanga mipango kibao, kumbe KIKULACHO kinguoni mwako. Minajua wenda udugu wangu, kumbe nawe una udugu wako pia. Chako chako na changu ni chako, kumbe mwenzetu ndo yako tabia. Jamani, KIKULACHO kinguoni mwako,
Sasa mama mtu vipi?
nasema KIKULACHO
Mbona kuja umenuna kama hivi nakuaje mshikaji wangu?
Hivi buda, unakujaje kwangu hivyo mikono mitupu? Unajielewa kweli wewe?
Unajua kuna siku zingine zinafeli. Mliwafinya wote leo yani hawana kitu yani. Yaani hawana kitu kabisa.
Eti mtu. Kwa kama hana kitu kwangu umefuata nini? Yaani umekuja mikono mitupu. Kama una kitu changanya mbariga zako uondoke bwana.
Kumbe dem mangu eh?
Mi mangwe, mi mangu. Hivi kwa mtazamo wako ukinitazama mi naweza nikawa mangu? Hem, niangalie kwanza vizuri. Eh? Niangalie. Mi naweza nikawa mangu? Sawa fresh kama mi mangu. Mi si mangu. Sasa kacheza unapocheza.
Sio kama hivyo sasa tulia, tulia, tulia basi.
Niachie, unaniumiza.
Sema nini sasa? Kuna tambo hapa cha wazungu. Kama vipi? Usiname.
Hey. Jamani. Hii ni kwa ajili yangu. Ay, Mungu we. Ulimchelewesha wapi huyo mtu?
Ni kwako.
Asante baby. Hey. Mimi baby bwana. Wewe mbona unataka kunioa? Tunioe tu bwana.
Unajua unazingua eh.
Sasa mimi nazingua nini?
Sema nini bwana? Sio pa kuongelea. Pamoto hapa. Ishafanya so. Alafu hapo ina mwisho. Hiyo hapa hapo kutoka nje kidogo tu ya wenyewe. Sema nini sasa, shika hii hapa. Badilisha ule muonekano sasa kama. Bwana mtaani. Sasa mimi na njaa. Nenda katoe kitu kidogo. Sio pa kukaa hapo tena. Sio pa kudeka hapo.
Sawa, unaelewa tena vitu vyangu.
Sio pa kudeka hapo mama.
Haya, asante.
Baadaye. Pocket.
Kamfunge kamfunge pahala panapojani. La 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 la, muogo wa jang'ombe sijaulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Sasa hapa nashtuka.
Muhogo wa jang'ombe sijaona pamwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Zoea na wala sikujua kama una kifua. Vipi siri zetu wenyewe watu wajue, KIKULACHO kinguoni mwako.
Pote.
Minajua wenda udugu wangu, kumbe na we una udugu wako pia.
Mambo mengine bwana, haya kutiana sila tu katika moyo bwana.
Chako na changu ni chako, kumbe mwenzetu ndo yako tabia.
Ndugu yangu, nimepiga show tena, nimetandika show vibaya, nimelichapa uno kweli kweli.
Jamani, kikulacho kinguoni mwako.
Ukisikia lile uno lenu la Kimakonde mnaosifiwa nalo, basi ndio hilo nililolitandika kikweli kweli, yani nimeikanyaga show vibaya.
Yaani mimi nikakwambia wakae hapo sasa, ndio umekuwa wewe mwanaume. Huyu ndio mwanaume wa shoka. Yaani umepiga show kweli kweli. Yaani hiyo ndio inavyotakiwa kwa mwanaume. Yaani hapo umerudi kwa mwanaume sasa. Fanya masiala nini?
Sasa niulize, uno lenyewe nimelichapia wapi na wewe? Oh.
Kumbe kuna saidi tu. Ha, nipe wote hilo huno umechapia wapi?
Nimeipigia katika ndoto, yani nimeota show, nimeipigia ndotoni. Nimelitandika uno kwa sababu nimepata kajibinti machachari, yani kanakoijua kazi, ukikapeleka huku nako baadaye zamu yako ikifika kanakuleta huku, yani ukikaweka hapa na kanakubenjua na wewe, yani kanaijua vizuri ile shughuli barabara, wanasemaga Waswahili.
Sasa mimi nikwambie kitu wakae. Huyo kama kwetu kusini huyo anaitwa Nandenga. Huyo Nandenga, yaani wewe umemuota Nandenga huyo. Nandenga kwetu sisi maana ni jini mahaba huyo. Huyo wewe kamuota huyo ni jini mahaba huyo. So mchezo. Hawana hatari. Ukienda kushoto amelala na wewe. Ukirudi kulia amelala na wewe.
Ehe.
Ukisema mwende kati ndo penyewe hapo. Yaani ana hatari wewe na ay, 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 ay. Wewe umekutana na Nandenga huyo.
Sasa wakati nashtuka najitazama huku huku tayari kabidi nikajisafishe tu.
Chembwele. La.
Yani kusema ukweli nimemind kiasi kikubwa sana, kwa sababu ndugu yangu nakutegemea, alafu nakuamini. Kwanza hiyo dawa ulionipa yenyewe haijanisaidia chochote, kama nimekunywa maji tu. Dawa ni kali vibaya mno. Sasa shughuli inaifanyia kwenye ndoto, hata kama ni wewe mwanangu ungejisikiaje bwana?
Sasa wewe unapofikiria wakati wewe hata hujaletewa ile miti mikolo ile. Ulikuwa unaota kwenye ndoto? Si ulikuwa huoti wewe? Hapo miti mikulu inafanya kazi, sema imekuonyesha kwamba wewe huna tatizo la nguvu za kiume, wewe una tatizo la jini mahaba. Ufanye uhangaike untoe huyo, la sivyo wewe itakuwa kila siku wewe unapata usiku, mchana hakuna kitu, ukianga hakuna kitu.
Sasa lakini ndugu yangu, hayo sio makubaliano yetu mimi na wewe. Tumekubaliana vizuri tusaidiane. Mwenzangu unanipa dawa ambayo haieleweki, alafu nakuja kuniambia sio nitafute mganga wa kutoa jini mahaba. Sio makubaliano, tusaidiane.
Sasa hapo ndugu yangu, hilo itakuwa ni jambo lingine, hilo ni tatizo lingine.
Mimi ninavyomwamini babu yangu ile miti mikolo yule. Ah, wewe hapo unafanya mchezo. Yaani wewe tatizo unatakiwa ukajishughulikie. Hilo tatizo lilotokana huyo mtu huyo anayekufuatafuata usiku huyo. Huyo ndo kukufanyia kukuua hicho kiume hicho.
Sasa kwa sababu live haitaki mke wangu kila sina haitaki, lakini kwenye ndoto fresh tu.
Ndio ninakwambia wewe ushaoana naye kwenye ndoto huyo. Sasa kama umeoana naye ndo kwenye ndoto unafanya umpe talaka huyo. Ukimpa talaka na wewe ndo kupona kwako. Sasa nitafute umpe talaka.
Lakini mwanangu bwana, hayo sio makubaliano yetu mimi na wewe. Makubaliano ni kusaidizana bwana. Unanipa dawa mwenzangu, nimeenda kuchemsha vizuri, nimekunywa jichupa zima lile sio la lita 1.5 tu lita 1, titipu titipu titipu, kumejaa tumbo vibaya mno, lakini haikunisaidia.
Sasa ndugu yangu, mimi ningekuwa sijakusaidia wewe. Kwenye ndoto ungesimamaje? Kwenye ndoto ulikuwa unaotaga wewe? Si ulikuwa huote hata ndoto hii? Sasa hapo ndo miti mikulu imefungua, imekuonyesha kwamba huyo hana tatizo la shida hii. Hii shida yake huyo kwamba ni jini. Wewe huyu jini huyo anatakiwa atolewe huyo ili upate kupona. Sasa mimi nampata wapi huyo jini? Na mimi taaluma kutoa huyo jini sijui. Wewe unatakiwa ujishughulikie. Nyinyi kwenu kule Tanga kule, si mnasema ukipiga pakata inakwambia rudisha, rudisha. Kule ndo hatari. Sasa katika mambo hayo ya majini majini hayo, rudi kwenu kule wakati. Nenda kwenu kwanza upya, si ujinga somo. Mimi kukupa ushauri huo.
Hivi unajua wewe ndio chanzo cha haya yote yanayotokea? Unajua ninakosa amani kabisa, na wewe ndio chanzo haya yote yanayotokea.
Kumbuka shida zako wewe ndio zilokuleta kwangu. Hata mimi sina amani na ndoa yangu.
Wewe ni mtoto wa kiume, inatakiwa ujue ni namna gani ya kufanya hili ili uweze kukaa sawa, kila mmoja awe na amani.
Wewe, hata mimi nampenda sana mke wangu, sina amani na ndoa yangu.
Mbonde, kuna wazo nimepata.
Wazo? Wazo gani tena?